Niende cheke mwili. Uko natembea namna gani? Hi. Kulikuwa na tension, kulikuwa na nini na nini. Haleluya.
Amen.
Me namuna gani wao unalindwa? Pima kufanya utafiti. We mwenyewe kwanza ikala, anza kuraisonner. Depuis janvier mpaka hapa tunabakia tu na mwezi mmoja tunamaliza mwaka. Ulishaenda kubilio vingapi? Haleluya.
Amen.
Ulishaenda kubilio ngapi? Mais est-ce que unakuwa na ile temps ya kuméditer, ya kusema mie Mungu, upendeleo wako kwangu ni wa ajabu. Mwaka inaanza, ninamaliza mwaka, niko hai, nina afya, sikuingia kwenye hospitali, watoto wangu hawakuingia kwa hospitali, mume wangu hakuingia kwa hospitali, wazazi wangu hawakuingia kwa hospitali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Eske uko na ile muda ya kupima, kuchunguza, ya kupima kuangalia ile upendo wa Mungu kwako yenye inakufaa ti leo uwe jinsi ulivyo. Sasa ile upendo inakubidisha ufanye kazi ya Mungu kwa bidii bila kusukumwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bila kusukumwa, bila négociation, bila kuangalia ndalipwa nini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Ile Yeremia anawekwa na wewe leo unawekwa, umetiwa mafuta kupitia Roho Mtakatifu ili kufanya huduma, kazi ya Mungu isichelewe, watu wasipotee katika dhambi, na wewe uko pale.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu wasife na magonjwa ijapokuwa wewe umekwisha kufunzwa. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nyimbo tuliimba dimanche, watu wengi hawajui njia ya kufika mbingu. Twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi na kuomba na kukesha, watakuja kwa Yesu. Eske tunakuwa na ile muda ya kuomba au unakuwa na muda ya kujiombea? Haleluya.
Amen.
Na wanatufunza Israeli, we mtu wa tabia ya kujiombea hauendeleaki na upataki. Haleluya.
Amen.
Lakini ukikuwa na muda ya kuombea wengine, amen.
Amen.
Juzi hapa waliniita, wananiambia mjukuu wa Mama Dolo alizaliwa lakini miezi haienei. Sasa wanamtia kumashini. Nikamwambia ule anaeneza miezi ni mtu, na hata kawia mule anatoka ni mtu mzima. Sasa jana wananiambia banganga wanamtosha, wanarudia kunyumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaona, ukiwa na habitude ya kuombea wengine walio mbali na Yesu, walio na mahitaji, unaomba Mungu okoa ili taifa, jimbo la Ituri. Hata ukutaya jina yako, ukutaya mume wako, ukutaya mke wako, watoto wako, haukutaya wazazi wako, yeye Mungu anajua haja ya moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara moja yeye anakulipa mara saba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe mzazi haupashwe kutamkia mtoto wako mabaya. Haleluya.
Amen.
Lakini kila wakati unamtamkia mema na kumuombea. Amena.
Amen.
Yeremia, Mungu anamwambia kabla haujakuwa tumboni mwa mama yako nilikujua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako Mungu ananijua.
Mungu ananijua.
Sema bien, Mungu ananijua.
Mungu ananijua.
Haleluya.
Amen.
Wakati ulikuwa tumboni mwa mama yako nilikutakasa. Sema nimetakasika.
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 Haleluya.
Amen.
Sasa sikia, Mungu anaanza kuambia Yeremia, nimekutakasa nikufanye nabii wa mataifa, ili popote utakapokwenda uende. Yeremia anasema masababu Mungu iko contre ya mtu mwenye masababu sababu. Mungu atembee na ule mtu. Haleluya.
Amen.
Bwana, nitakufuata. Haleluya.
Amen.
Mwana, umbwa, ndege, hao wote wana nafasi zao, lakini mwana wa mtu hana nafasi ya kutia kichwa yake. Nyende cheke mwili. Uko natembea namna gani? Hi. Kulikuwa na tension, kulikuwa na nini na nini. Haleluya.
Amen.
Me namna gani wao unalindwa? Pima kufanya utafiti. We mwenyewe kwanza ikala, anza kuraisonner. Depuis janvier mpaka hapa tunabakia tu na mwezi mmoja tunamaliza mwaka. Ulishaenda kubilio vingapi? Haleluya.
Amen.
Ulishaenda kubilio ngapi? Mais est-ce que unakuwa na ile temps ya kuméditer, ya kusema mie Mungu, upendeleo wako kwangu ni wa ajabu. Mwaka inaanza, ninamaliza mwaka, niko hai, nina afya, sikuingia kwenye hospitali, watoto wangu hawakuingia kwa hospitali, mume wangu hakuingia kwa hospitali, wazazi wangu hawakuingia kwa hospitali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Eske uko na ile muda ya kupima, kuchunguza, ya kupima, kuangalia ile upendo wa Mungu kwako yenye inakufaa ti leo uwe gisi ulivyo. Sasa ile upendo inakubidisha ufanye kazi ya Mungu kwa bidii bila kusukumwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bila kusukumwa, bila négociation, bila kuangalia ndalipwa nini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Ile Yeremia anawekwa na wewe leo unawekwa, umetiwa mafuta kupitia Roho Mtakatifu ili kufanya huduma, kazi ya Mungu isichelewe, watu wasipotee katika dhambi, na wewe uko pale.
Jina la Yesu. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu wasife na magonjwa ijapokuwa wewe umekwisha kufunzwa. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nyimbo tuliimba dimanche, watu wengi hawajui njia ya kufika mbingu. Twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi na kuomba na kukesha, watakuja kwa Yesu. Eske tunakuwa na ile muda ya kuomba au unakuwa na muda ya kujiombea? Haleluya.
Amen.
Na wanatufunza Israeli, we mtu wa tabia ya kujiombea hauendeleaki na upataki. Haleluya.
Amen.
Lakini ukikuwa na muda ya kuombea wengine. Amen.
Amen.
Juzi hapa waliniita, wananiambia mjukuu wa mama Dolo alizaliwa lakini miezi haienei. Sasa wanamtia kumashini.
Nikamwambia ule anaeneza miezi ni mtu na hata kawia mule anatoka ni mtu mzima. Sasa jana wananiambia banganga banamtosha, banarudia kunyumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona, ukiwa na habitude ya kuombea wengine walio mbali na Yesu, walio na mahitaji, unaomba Mungu okoa ili taifa, jimbo la Ituri. Hata ukutaya jina yako, ukutaya mume wako, ukutaya mke wako, watoto wako, haukutaya wazazi wako, yeye Mungu anajua haja ya moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara moja yeye anakulipa mara saba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka na laana iko wapi? Kwenye kinywa chako. Sasa Mungu anagusa kinywa ya Yeremia. Anasema leo Yeremia, ninakuweka. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Umewekwa. Kila mtu atamke jina lake aseme mimi ni mimi fulani nimewekwa. Mimi Christophe nimewekwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwekwa mulugha ingine ndio kusimikwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusimikwa. Umesimikwa ndani ya mji wa Bunia.
Amen.
Umewekwa ndani ya mji wa Bunia.
Amen.
Ndani ya jimbo la Ituri. Wewe ndio umewekwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie Butembo. Usiangalie Beni. Mie nimewekwa.
Amen.
Ni kusema wakati Mungu anakuweka, anajua unaweza.
Kwa jina la Yesu.
Sababu haiko wewe ndio utaziwezesha. Mwenyewe anaweza ni aliyekuweka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliyekuweka ndiye ambaye anaweza. Sasa anasema ninakuweka leo ili kuongoa, kuharibu, kubomoa. Utaongoa nini? Haleluya.
Amen.
Nini imepandwa ndani ya mji wa Ituri, ndani ya jimbo ya Bunia? Umewekwa kuongoa. Injili gani imewekwa? Injili ya kupoteza watu. We umewekwa kuongoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini imepandwa juu ya vijana wa Ituri? We kijana wa Messi umewekwa kuongoa.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nini imewekwa, imepandwa juu ya wababa wa Bunia? We baba unawekwa kuongoa.
Amen.
Nini imepandwa juu ya wamama ndani ya Bunia? We mama umewekwa kuongoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana we mzazi haupashwe kutamkia mtoto wako mabaya. Haleluya.
Amen.
Lakini kila wakati unamtamkia mema na kumwombea. Amena. Yeremia, Mungu anamwambia kabla haujakuwa tumboni mwa mama yako nilikujua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako Mungu ananijua.
Mungu ananijua.
Sema bien, Mungu ananijua.
Mungu ananijua.
Haleluya.
Amen.
Wakati ulikuwa tumboni mwa mama yako nilikutakasa. Sema nimetakasika.
Nimetakasika.
Nimetakasika. Haleluya.
Amen.
Sasa sikia, Mungu anaanza kuambia Yeremia, nimekutakasa nikufanye nabii wa mataifa, ili popote utakapokwenda uende. Yeremia anasema masababu Mungu iko contre ya mutu mwenye masababu sababu. Mungu atembee na ule mtu. Haleluya.
Amen.
Bwana, Nitakufuata. Haleluya.
Amen.
Mwana, umbwa, ndege, hao wote wana nafasi zao, lakini mwana wa mtu hana nafasi ya kutia kichwa yake. Katika mji neno la Kristo lisipate nafasi, bomoa.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ukuta gani umezuia amani na salama isiingie ndani ya jimbo la Ituri? Bomoa.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka Butembo, wakati hii mashambulizi ya waasi inaanza, tulisimama ndani ya kanisa, pasta akatamka akasema vita hii haifike Butembo.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Na watu walishatetemeka, oh, wanakuwa fasi fulani, oh, aingie.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nimekuweka, nimekutia, nimekusimamisha leo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Sasa mie mwenyewe nimewekwa, inaomba nikuwe makini. Haleluya.
Amen.
Bomoa, haribu. Haleluya.
Amen.
Haribu. Nini yenyewe inazuia jamaa zetu zisiendelee, watu wasiokoke? Haribu zile roho za miungu, zile roho za mababu, zile roho za uchawi, zile roho za magonjwa, zile roho za mauti, haribu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anaambia Yeremia ili tena kujenga, kujenga upya, kujenga salama, kujenga amani, kujenga. Na utajenga kwa nini? Kwa neno lile ambalo Mungu ametia ndani ya kinywa ya Yeremia.
Amen. Amen.
Neno, kwa neno atabomoa, kwa neno atajenga, kwa neno ataharibu, kwa neno atatengeneza.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo ya akili ya upumbavu. Siendi kanisani juu leo nitafanya hiki, juu niende kushamba. Shamba haiko vibaya kulima, kazi si vibaya kutumika, lakini ona nafasi unampatia muumba wako, alikupatia ile afya mwenye iko ndani ya soins intensifs, anaweza zungumza mambo ya shamba?
Hapana, hana wakati.
Haleluya. Mwenye iko ndani ya salle d'op atasema habari za kazi?
Hapana.
Haleluya. Kama umefanya 2 jours 3 jours au kule, utasema ninalamukia kukazi. Sasa muumba wetu ametupatia, ukipima kufanya utafiti, upime kuchunguza na mwakili yako, unakulaka aye lundi ti dimanche, le premier ti le 30 ou le 31, uko nakula asubuhi, mchana na usiku. Sasa pima tu, fanya calcul ya chakula unakula depuis le premier. Hata wengine wanasema ni mzuri, mnatuletea kanisa. Haleluya.
Amen.
Si kusema kanisa haziko mwile eneo, ziko, lakini nyota imeng'aa.
Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nyota imeng'aa na watu wanatafuta hii nyota imetoka wapi? Haleluya.
Amen.
Imeng'aa wapi? Sasa ni kiajabu kama watu wa majusi wanaona nyota inang'aa Bethlehemu, lakini wenyezi Bethlehemu hawaoni nyota.
Yesu.
Haleluya. Wamajusi wanaona nyota toka mbali, lakini wenyeji Bethlehemu hawaoni. Ni ajabu.
Ndiyo.
Watu wa mbali wanaweza kuona utukufu